Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
Zedi, nilipokuwa nikiona zile comment na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mtandao wa Instagram na Harmonize alipotangaza kwamba kuna wasanii wengine watatu ambao watajiunga katika record label ya Konde Gang, mimi nilishikwa na wasiwasi kidogo, nikaona ni brother wangu Zedianto naye ni mmojawapo ama vipi?
Hamna bwana, bado sijaingia katika mchakato kama huo ndugu yangu. Maximum, na sijaga wala hatujawahi pia kutengeneza ukaribu mkubwa sana ama kuongea katika system za kibiashara kama hizo, haijawahi kutokea bado.
Yeah. Lakini unaelewa kile kitu ambacho kinafanyika Konde Gang.
Yeah, wako vizuri. Wako vizuri na naona pia ni miongoni mwa watu ambao ni Max ni lebo kubwa, lebo kubwa iko vizuri ya.
Kama upata nafasi ya kushirikiana nao, lakini unaweza ukasogeza kamguu, maana lazima niulize kwa kukaa mbali.
Sore.
Kama pengine ikitokea nafasi Konde Gang akakwambia my brother George, tushirikiane kufanya kazi, uko tayari kuonyesha ushirikiano wote?
Sanaa ni biashara kubwa na ujue sasa hivi watu wako yani maximum wako kibiashara, kumaanisha kwamba wapo kimikataba zaidi. Kwa hiyo nitakachokiangalia offer ikoje, mazingira ikoje, kama maafikiano yatakuwa mazuri, sehemu yoyote naweza nikakaa, management yoyote naweza nikaingia mkataba nao kwa kama itakuwa na maslahi mazuri upande wangu.
Jana tulifanya interview na Matonya, alizungumzia kwamba wapo baadhi ya wasanii wakubwa wa muziki wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sasa hivi, kujulikana ni watatu: Harmonize, Alikiba na Platnumz, Diamond Platnumz. Kwa upande wako, wewe ni mmoja kati ya msanii wa muda mrefu sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, unaweza ukaizungumziaje hii? Na yoyote kile kuna kitu chochote ambacho unaweza ukakiona kwa kile ambacho alikiongea Matonya?
Nikwambie kitu binafsi kwa kitu ambacho kipo, kwa mfano yani swala la fitna, swala la nini la labda la kwa mazingira kama ambao ameongea ndugu yangu Matonya. Mimi kidogo na mtazamo tofauti kwa sababu kuu moja. Unajua kila mtu yupo katika sanaa kwa malengo yake binafsi, sawa. Na kwa sababu malengo kama hayo, unaweza kumwona mtu mnafiki, kumwona hivi, lakini kila mtu yupo kwa ajili ya kusimamia malengo yake. Sasa hatupaswi kufuatiliana kimaisha zaidi. Tunapaswa kila mmoja kusimama katika mstari wake, kuangalia unafanya nini na plan yako ni plan yako uwe nani, sawa. Kila mtu anapaswa kusimamia malengo yake. Mimi binafsi siwezi kukaa hapa nikadiscuss eti Aisha Diamond ana pesa nyingi, labda kwa sababu ya pesa zake kuna watu wanaamini basi ndio maana ananufaika kama vile. Au kuna watu ambao niliwasikia wanalalamika bwana kuna msanii fulani aliyobania dili zao design. Hapana, kila mtu yupo kwa ajili ya maslahi yake katika sanaa. So kila mtu anapaswa kusimamia kile ambacho anakiamini na ambacho anaona anahisi kina tija kwake. Kwa sione sababu ya msingi ya kukaa kulalamika kumlalamikia mtu mwingine. Kwa nini usifanye bidii zako, usitumie njia yako kufanya vitu vingine tofauti ambavyo ndio tofauti na nani na hao ambao wanahisi kama ni wanafiki. Sio ni haja kuongelea na vibaya kwa design kama hizo.
Wewe ulishakutuma message kwa msanii yoyote ambaye sasa hivi yuko hot, lakini message ile ikapotezewa hivi? Yaani nazungumzia labda kwa upande wa Alikiba ama Platnumz, kutuma message lakini kama jamaa akaona kama anazikaushia hivi, kile kutuma zinakaushiwa hivi.
Mimi na tabia moja. Yaani kwa kama nitakuwa nimempigia mtu simu sana mara nyingi hakupokea, sina muda kumfikiria. Kwa kama itatokea nimetuma SMS nyingi alafu zikakosa majibu kwa muda fulani, sina muda wa kumfikiria. Kwa nini? Kwa sababu huenda muda huo naye amekwazika na vitu fulani, kwa sababu hata mwenyewe pia kuna wakati huwa siwezi kupokea simu ya mtu kwa sababu mambo yangu. Sawa. Kwa sasa siwezi kumsema mtu vibaya kwa sababu hajapokea simu yangu au hajajibu comment yangu. Siwezi kumuongelea vibaya kwa design kama hizo. Nahisi huenda labda kana mambo yake mengine tofauti ambayo ameweka busy, kama ana ameshindwa kupengine labda kujibu chochote kile kutoka kwangu. Yeah.
Nimeuliza hivyo kwa sababu msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Juma Nature ni mmoja kati ya msanii ambaye amekaa kulalamika hapa karibuni kwamba anakuwa anatuma message kwa wasanii ambao wako hot sasa hivi, hatujajua ni nani kati ya Harmonize, Alikiba ama Diamond, lakini zile message inakuwa kama hazijibiwi hivi, kama anakuwa wanavidharau fulani wanazipotezea, na ndio maana nikakuuliza kitu hicho. Unaweza ukazungumziaje hii kitu ambayo amezungumza Juma Nature? Utoe comment yako fupi kwa upande wako.
Sio lazima mtu apokee simu yako. Sio lazima. Kila mtu ana hiari kupokea namba anayoitaka na kutokupokea namba asiyoitaka. Kila mtu ana hiari. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja kuweka comment nyingi sana hapo. Kama umeona mtu apokee simu yako, fanya shughuli zingine tofauti, angalia plan B ya maisha yako, kwa sababu Hakuna mtu ambaye yupo kwa ajili ya mtu, kila mtu yupo kwa ajili ya maisha yake. Sawa, kwa hiyo kila mtu apiganie ndoto zake tu hivyo.
Yeah. Bwana brother Zedianto, mimi nataka kuuliza swali la mwisho ambalo tunaweza tukaa na nini fulani. Hapa tulijua kwamba Binti Kiziwi alirudi Tanzania, lakini sasa hivi hatuelewi yuko wapi tena. Ukimya mrefu sana umepita baada ya mambo mengi sana kutokea hapo katikati. Unaweza kutudokezea Binti Kiziwi amerudi kule aliko kuwepo ama yuko hapa hapa Tanzania umempangishia chumba sehemu nyingine, ama Kigamboni ama Kimara ama Tabata Kimanga?
Yupo na yupo anafanya biashara zake. Ndio kitu kilichopo wakati huu. Kwa hiyo yuko busy na biashara zake na kidogo ameamua kukaa mgongoni mwa kamera, kwa hiyo hataki kuonekana design kama hizo. Anakimbizana tu anajenga maisha kwa sababu unajua amechelewa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati huo anapambania maisha yake tu hivyo.
Kwa hiyo tumemfungulia biashara nyingine.
Hapana bwana, mimi sihusiki na hilo.
Tumeamua kumweka pembeni mbali kidogo.
Hapana, mimi sihusiki na hilo sana.
Unataka kujua Binti Kiziwi ni nyumba ndogo baada ya Wastara ama ni nyumba kubwa?
Hapana, ni mshikaji tu, ni rafiki.
Lakini mbona watu wengi sana na comment nyingi sana zinasema kwamba wewe na Binti Kiziwi ndio mnaendana sana. Nakumbuka interview ambayo nilifanya na mama wa watoto wako kule Kigamboni, alisema kwamba katika vitu ambavyo atafurahi kwamba akimuona Zedianto akirudiana na Binti Kiziwi.
Hamna, nikwambie kitu. Muono wa watu sio halisia ya mioyo ya wapendanao, vitu vili tofauti. Sawa, kwa hiyo sidhani wao inawezekana kaona sisi tunaendana, lakini mimi niko na malengo tofauti na huyo mtu wa kike kana malengo tofauti, kwa hiyo sitaki kuzibeba sana hisia za watu.
Haya maneno ambayo anasema kwamba Zedianto ni kibenteni kwa Wastara unayasikia? Lakini
Sijasikia.
mitandaoni yanaenea kwamba
Kwani kibenteni mtu aina gani? Kwa labda niulize.
Yaani kibenteni inamaanisha kwamba yani wewe umekaa anagharamia kila kitu mama nini, piga mapamba kali kama tunavyokuona sasa hivi unang'aa unawaka. Hii na ukweli wote kama hivyo, najua hautasema, utakataa tu.
Yaani kwambia kitu, inawezekana kwa mfano, inawezekana kama nisikataa, kwani kuhudumiwa na mpenzi wako kuna ubaya gani kwa mfano? Kama kwa mfano labda mkeo anakuhudumia kuna ubaya gani? Na tupo kwa ajili ya kusaidiana. Sihofii sana kama hata ikitokea kwa hivyo, lakini mimi ni mfanyabiashara na unajua mwenyewe unajua hilo. Mimi ni mfanyabiashara, sawa. Yaani yeye anaingiza pesa kwa design zake, mimi naingiza pesa kwa design zangu pia, kwa sababu mimi na vitega uchumi vingi vingi, yani sawa, kiasi kwamba mimi yani kwa mwezi mmoja, kwa mfano hata nikisema labda mimi sifanyi kazi ya sanaa, sawa, siendi kokote, nataka nilale nyumbani miezi 6, sawa, yani nina zaidi ya milioni 1 ambayo inaweza kuingia kwa mwezi, zaidi ya milioni 1 inaweza kuingia kwa mwezi. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kimaisha. Labda kwa mfano anaweza akatokea mwanamke kama nizidi pesa, lakini haimaanishi kwamba anaweza kunifanyia kila kitu, labda iwe kwa sababu ya mapenzi basi.
Tunakataa Zedianto sio kibenteni. Tumegoma.
Mimi nina hela zangu bwana, Mimi nina hela zangu aisee.
Tumekataa. Na bro, asante sana, najua wewe kutokuwa na tukio jingine utatustua sisi tuje tena kudili na wewe, au sio?
Haina noma, tuko pamoja.
Kigamboni tunarudi lini?
Matembezi na kuwekeza tu hivyo basi.
Lakini haturudi kwa nani?
Kwa life hapana, nyumbani lazima na kila siku.
Sio kwa life, mimi namaanisha kwa nani? Your wife.
Hapana, sina plani hiyo.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.